Nafasi yule mwenyeji wako afanye maandalizi mazuri, awe na taarifa kwamba kuna mgeni muhimu anayekuja, na yeye ajiweke katika mazingira ya mazuri. Yaani ukija ukionana naye wafurahi nafsi yako, una raha, badala ya kuvamia ukute mtu pengine alikuwa ni tabarata anapiga deki nyumba na nguo zake rafu na nini, wewe mwenyewe ukiingia uchukizwa nafsi yako. Basi vizuri, peleke salama, hata kama ni mtu ndio maana mwambie fulani niko msikitini hapa, na ajue mazingira ya nyumba yako pia yawe masafi, urekebishiwe, uje ukiingia ndani ya nyumba una raha kuliko kuvamia tu.